Wapendwa katika jina la Yesu, tunashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Mungu ametupatia nafasi ya kuwa na ibada yetu kawaida kila Jumapili. Unapotutazama ukiwa nyumbani, tunajua wengine mnatutazama mkiwa kwenye shughuli zenu, lakini ninawakaribisha katika ibada hii ya asubuhi kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kushirikiana pamoja nanyi. Kwa majina yangu ni Mchungaji Samuel Gakuo wa kanisa la Full Gospel hapa Kajiado mjini, na ningetaka leo tuweze kushirikiana kwenye kichwa cha ujumbe Reaping with Joy, ama kuvuna katika furaha. Asubuhi ya leo ningetaka tuweze kusoma somo letu katika kitabu cha Zaburi 125, 126 na mstari wake wa kwanza kwenda mpaka mwisho, then tusikie vile Biblia inavyosema. Nitasoma katika Zaburi 126 mstari wa kwanza kwenda mpaka mstari wa sita. Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waonao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makubwa. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, warejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupandia, hakika atarudi kwa furaha, kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana asifiwe. Basi ningetaka tuweze kushirikia katika neno hili, maana katika kila kupanda kuna hali ambazo mtu wakati mwingine kuna wakati wa kuchoka. Na hapa Biblia inatuambia katika mstari wake wa 5 ya kwamba wale wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana asifiwe. Na hivyo ningetaka kusema kwamba asubuhi ya leo tukumbuke ya kwamba kuna kupanda na kuna kuvuna, na popote kuna kuvuna kuna wakati ambapo kulikuwa na kupanda. Na hivyo tunapoangalia kwenye mashamba yetu, kuna wakati unafika wakati wa kupanda, na wakati huu ni wakati wa uchofu, ni wakati wa kujitoa, ni wakati wa kuchoka, na ni wakati ambao wakati mwingine mtu anasikia anakufa moyo. Lakini katika hali hiyo ni vyema kukumbuka ya kwamba baada ya kupanda kuna mavuno, na wakati wa kuvuna naye pia tunaona ya kwamba wakati wa kuvuna ni wakati ambapo ni wa kupokea zawadi ya kuvumilia kwetu. Hivyo nataka kusema namna gani? Wakati mtu anapopanda inampasa kuwa na uvumilivu. Na hivyo niseme ya kwamba the time of sowing is a time of labor and toils. Harvest is a time of joy when one receives the reward of his patience. Kwa hivyo kunahitajika kuwa na patience, kunahitajika kuwa na uvumilivu wakati unapongoja mavuno. Bwana asifiwe. Hivyo nataka kusema ya kwamba kwa wakati huu ni vyema tuweze kukumbuka tuko katika wakati gani, tuko na majira gani. Wakati mwingine kwa wale ambao ni wasomaji, wakati huu wako manyumbani na hawasomi. Hivyo tunasema ya kwamba kuna wakati ambapo itafika kujaribiwa kwa yale wametenda. Lakini pamoja na hapo ni vizuri kuwa na uvumilivu kwa sababu ya wakati wa kuvuna. Bwana asifiwe. Hapa tunaona Biblia inapozungumza, hii Biblia iliandikwa na ilikuwa ni wakati wa sio walipokuwa wameshikwa mateka na walikuwa wamepelekwa katika Babiloni. Lakini hapa tunaona unaposoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 30 wa pili, 36 na mstari wake wa 6.
Hapa Biblia inaongelelea kuhusu Waisraeli na wafalme ambao walikuwepo. Na hapa tunaona ya kwamba kwa sababu ya kumtotii Mungu kwao na kwa sababu ya kuwa watu ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine, Mungu akaruhusu na wakapeana. Unaposoma hapo unasikia katika mstari wake wa 16 Biblia inasema kwamba they mocked God's message. Waliweza kudharau ujumbe ambao walikuwa wanapewa na watu wa Mungu. Na kwa hivyo mstari wake wa 17 katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Biblia inasema kwamba he brought up against them the king of Babylon. Akawaletea mfalme wa Babiloni. Na hapo tunasikia kwamba akawashukua na wakawekwa mateka, na ikawa ni miaka 70, mwaka moja na ingine miaka 70 wakakaa wakiwa katika utumwa. Lakini kwa sababu gani ikafikia wakati huo? Kwa sababu walikuwa wamekaidi Mungu. Tunasikia wafalme ambao walikuwepo katika hiyo chapter. Unaweza kusikia kwamba kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Jehoiakim ambao alikuwa na miaka 25 alipokuwa mfalme, lakini akatawala kwa miaka 11. Na pia tunasikia kwamba kuna mwingine pia alikuwa anaitwa Jehoiachin, na pia yeye alianza utawala akiwa na miaka 18, lakini baada ya hapo alitawala kwa miezi mitatu tu na miezi mitatu na siku 10. Na kukaja Zedekia, na yeye vile vile akiwa na miaka 21 akaingia uongozi, lakini pamoja na hapo akatawala kwa miaka 11. Lakini hiyo yote unaposoma ilikuwa imefuatiliwa na kutomtii Mungu, na hivyo Mungu wetu akakasirika kwa sababu ya jambo hilo na akawapeana. Hivyo tunaona ya kwamba baada ya wakati huu, kama vile Biblia inavyosema, ilikuwa ni wakati walipokuwa wanakumbuka hizo furaha. Na hivyo mstari wa kwanza katika Zaburi 121, Bwana alipowarejesha mateka wa Israeli, Biblia inasema kwamba walikuwa wanasema tulikuwa kama waotao ndoto. Hawakuwa wanaamini walilokuwa wakiona. Walikuwa hawajaamini, maana walikuwa wamezoea maisha ya ambao ilikuwa ni ya ungumu. Lakini hatimaye ikafikia ni wakati wao wa furaha, maana wakati huu Mungu akawarejesha na wakawa na furaha ya urejeo, kwa sababu already walikuwa ni kama walikuwa na funa mema ya yale ambao walikuwa wanatenda. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alikuwa amewashika mateka? Ni kwa sababu ya makosa yao. Ni kwa nini Mungu alikuwa anawarejesha? Ni kwa sababu ya kunyenyekea kwao na kutubu kwao. Bwana wetu apewe sifa. Hivyo nataka kusema ya kwamba sisi watu wa Mungu kwa wakati huu tuko kwenye mitihani na tunapitia kwenye hali ambayo ni ngumu. Lakini jambo moja ninajua ni kwamba the day is coming. Kuna wakati unaokuja, wakati wa kuvuna mambo ambayo tunayapitia, mambo magumu. Kuna wakati tutakaoifurahia. Haleluya. Kuna wakati tutafurahia yale mambo tunayoyapitia. Wakati huu kanisa limefungwa na mambo haiendelei, lakini pamoja na hapo tunangoja ufufuo wa ajabu katika nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa amerudisha mambo haya yote nyuma. Haleluya. Na hivyo nataka kusema ya kwamba mwandishi akasema ya kwamba yeye wapandao kwa machozi, wale ambao wanapitia kwenye mambo makubwa, mambo mazito, wapandao kwa machozi, kwamba watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba hata kwa kipindi hiki tuendelee pia kumfurahia Mungu, tuendelee kupanda mambo mema, maana kuna wakati unakuja tutavuna. Hii wakati huu ni wakati wa mtihani. Iwapo tutapita wakati huu, Mungu wetu atatusaidia na atatulipa. Huenda pengine wewe kama ni wewe mtu wa Mungu, maybe umekuwa ukifanya mazuri wakati kanisa limekuwa likiendelea. Wakati limefungwa haujakuwa pia ukijitoa, haujakuwa ukipanda mambo mema. Lakini pamoja na hapo, Biblia inasema kwamba tutavuna tukiwa tunashangilia. Na pia akasema ya kwamba ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha. Bwana asifiwe. Kupanda Ni kazi, na hivyo kile kinahitajika is that you work hard. Jambo la kwanza ni kwamba fanya kwa bidii, panda kwa bidii. Unapopanda, panda kwa bidii. Na pia jambo lingine ninalosema ni kwamba work perfectly, ipande kwa njia ambayo inastahili. Kama ni kurekebisha mtu, mrekebishe kwa njia inayostahili. Haleluya! Na kwa hivyo ya kwanza ni upande kwa nguvu, tia bidii katika mambo unayoyafanya. Ya pili, ufanye hivyo kwa njia inayostahili, you work it perfectly. Na jambo la tatu ni kwamba observe the season, uangalie kwa wakati huu ni wakati gani. Haleluya! Hakuna mpanzi ambaye haangalii majira ya upanzi, na hivyo na hata wakati huu ni vizuri tuweze kuangalia, tujue ya kwamba huu ni wakati wa majaribio, na kwa hivyo tunapopanda tupande katika tukiangalia majira ni yapi, ni wakati gani huu ambao tunapouendea. And I believe ya kwamba Bwana atapata kukubariki. Bwana asifiwe sana. Hivyo nataka kusema ya kwamba apandaye, anayepanda kwa kilio na kwa uchungu, na hata wakati tunapopitia tunapitia kipindi ambacho si cha kutia moyo, lakini pamoja na hapo, lolote tunaloifanya tulifanye kwa bidii, tulifanye kwa njia ambayo inastahili, tulifanye tukiangalia nyakati ni nyakati hizi ambazo tunazipitia. And by so doing, Mungu wetu atapata kutubariki, Mungu atapata kutuinua, Mungu atapata kubadilisha nyakati hizi na ataweza kutulipa na nyakati ambazo ni nzuri. Kanisa la Mungu, unapokuwa nyumbani, pendwa, unayekaa nyumbani na kutazama, chukua, jua wakati huu ni wakati gani. Tia bidii, tia bidii katika kujitoa kwa sababu ya Mungu. Tia bidii, tia bidii katika kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Tia bidii katika kulipanda neno la Mungu, kumwambia mtu habari ya Yesu. Tia bidii katika hiyo, and by so doing Mungu atapata kukubariki. Na hivyo ningetaka kukuambia kwamba Mungu wetu anatujua na anatufahamu. Ningetaka nipate kuomba pamoja na wewe uliye nyumbani unayenitazama, ningetaka niweze kuomba pamoja na wewe, na najua kwamba Bwana atapata kubariki. Iwapo hausikii vizuri, maybe wewe ni mgonjwa na uko nyumbani, ningetaka tuweze kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ningeomba ukapate kuinua mkono wako ninapokuombea, na tuamini pamoja ya kwamba Bwana amesikia. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na kushukuru kwa sababu ya nafasi umetupatia ya kusikia neno lako, ya kwamba kila ambaye anapanda akitoa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Baba, wakati huu ambapo kanisa lako linapitia kwenye hali ngumu, tunaomba ifike wakati mwingine, Jehova Mungu, tufurahie kwa shangwe kwa sababu ya yale utakuwa umeyatenda. Baba, nataka kumbarikisha mtazamaji wangu, nataka kumwombea baraka zako. Kuna huyu ambaye hasikii vizuri, namwombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mguze mahali panapoumia, mguze mahali pake pa kuhitaji katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asanti, maana utazidi kutubariki na kutusaidia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Asanteni sana. Natumaini ya kwamba neno la Mungu limekubariki. Natumaini ya kwamba utakapo litafakari litakusaidia na hata zaidi. Endelea kutazama, tutakuwa tunakushukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi ya kunisikiliza. Tutakuwa tukiwaletea kila Jumapili, na hivyo tunaomba ya kwamba unaweza pia kusubscribe na pia unaweza kuguza kengele na tutafurahia. Mungu atakubariki. Shalom, shalom. Mungu awe pamoja nanyi. Asante.